Mtazamaji wa Global TV Online, this is Israel all the way kutokea Geita. Kama ambavyo tulikwambia, tulikuwa kwenye show ya mtu mzima Diamond Platnumz. Jana alifanya Kahama na leo amefanya Geita Simba. Nimeangalia, nimecheck show yako ya jana na ya leo, sina mashaka kabisa na jina la Simba. You deserve it.
Nashukuru sana.
Kwanza niambie kwa nini umeamua kufanya show mbili ambazo zimeongozana, ni jana na leo? Kwa nini?
Kuonesha uwezo tu kwamba kwanza ni Idi, na kwa mimi Muislamu sisi tuna celebrate Idi, na kuonesha kwamba mimi naweza nikadondoka show hata 10 naondoka nazo. Hapa napoongea nawe naenda airport na panda ndege naelekea Nairobi na show nyingine. Ya hivyo, na nilisema nakuja kama alafu nirudi tena Dar. Kwa nini sipige na Geita afu nikarudi? So hivyo ndio pale nilikuwepo hivyo.
Mitandaoni wanasema like WCB hawataki watu wengine wasikike, ndio maana mikoa yote wametawala tu wao. Ukisogea Tanga yuko Mbosso, ukisogea Dar Live saizi yuko Rayvanny. Kwa nini?
Sisi tunafanya mziki kikweli kweli. Simaanishi wengine wanafanya mziki kweli kweli, tunafanya mziki kweli kweli na tunajituma kweli kweli. Unaona huyu yuko Mtwara, unaona huyu yuko Kigoma, huyu Mbosso yuko Mkwakwani Tanga, Rayvanny yuko Dar Live, mimi nipo huku. Sisi tunafanya kazi kweli kweli. So ina maana mikoa ipo mingi, mwingine anaweza kuchukua mkoa tofauti tofauti. So ni hivyo, lakini sio kwa sababu kwa nia mbaya, kwa sababu kuonesha watu wengine kama inawezekana. Unajua zamani ilitengenezwa mazingira kwamba eti anaweza kufanya mtu fulani tu. Fulani akifanya vizuri, mwingine baniani, tutengenezane wote tukue. Ndio tunachofanya WCB. Tunapushi wasanii wetu wote, nao kila mtu atengeneze riziki katika njia yake kulingana na kudra zake Mwenyezi Mungu anazompa. Yeah.
Naomba exclusive, uliongea kwamba kuna wasanii wawili sasa hivi watasainiwa WCB, wa kike na wa kiume. Labda watasainiwa lini, na anyway, kama unaweza kutupa dondoo kidogo kuhusiana na wasanii hao.
Kuna wasanii wawili tuta introduce. Tuko tunamalizia malizia hatua za mwisho. Lakini haimaanishi wengine ambao wakaacha wanaweza kuendelea kuapply wengine, kwa sababu nafikiri tumefikia mwaka sahihi wa kutambulisha wasanii wengine. So wasubirie, kusema majina yao ni uongo. Siwezi kusema majina, wasubirie. Kusema lini, very soon.
Maswali yangu mawili ya mwisho. Kwanza, Queen Darleen, Esma Platnumz alisemaga kwamba Queen Darleen ana delay delay kutoa nyimbo na nini kwa sababu WCB ni ya kaka yake. Kaka mwenyewe huyo hapa. Mimi nakupa mic uingie.
Umeona sasa hivi anaachia mawe. Kaachia nyimbo Mogo, katoa nyimbo nyingine Tawile, ameachia nyimbo nyingine na Harmonize. So sasa hivi anakuachia, najua watu walalamikaga kuona mbona anachelewa kuachia nyimbo. Tu sasa hivi aachije hapo, ni anaweka ngoma juu ya ngoma, ni ngoma juu ya ngoma. Yeah.
Ni kweli alikuwa na ile kwamba kwa sababu WCB ni ya kaka yangu, so sometimes ana delay na nini.
Hapana, unajua sio hivyo, yes, tunatengeneza strategy, unajua wasanii tupo wengi, kama wasanii tupo wengi, kila mtu kumtengeneza nafasi yake. So tutoke nyimbo Afrika ina isipewe ukubwa. Ya kuona tunasubiri afike muda ambao akiachia kweli kila kitu kimeweka sawa. Yeah, na ndio maana sasa hivi mawe anaachia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama nyimbo yake kaachia juzi hapa na Amo, ya moto bala. Yeah.
Kitu cha mwisho cha kuzungumza na mashabiki wa Simba sasa hivi wanaokutazama.
Mimi nashukuru sana Global sana sana kwa support kubwa. Mashabiki zangu mimi nawapenda sana, mko na mimi miaka 10, ila niwaambie tu kwamba katika hiyo miaka 10 sitoka kuangusha, ndio kama nimeanza upya yani. Yaani miaka 10 hiyo kama sije kuimba yani. Yaani kama mpya vile. Mwaka huu tuna vitu vingi. Kumbuka tutakuwa tuna sherehe yetu ya miaka 10 ya Diamond Platnumz ambayo itafanyika VIP, itafanyika na ya wote kwenye stadium. Tarehe tutakuwa kuna birthday kubwa inafanyika ya kwangu, kuna birthday ya mama yangu, birthday ya mpenzi wangu, alafu tuna Wasafi Festival ambayo inaanza mwisho mwezi huu mkoa kwa mkoa. Mawe stage.
Wa Nigeria watakoma.
Sio wao tu, wote wanataka bato na Watanzania. Ba koko kate, yani hawatoweza.
Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana na kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.